Okay, it's me again, your new girl, Alin German. You can call me German the Lioness Voice. Na hapa niko na moja kati ya watoto warembo sana, tukizungumzia kwenye tasnia yetu ya uimbaji. Huyu ni zee Cute na mcute, na kama unavyomwona ni mcute pia. Bwana zee Cute, mambo vipi?
Poa.
Za kwako?
Fresh kabisa.
Ah, niga wangu wewe unakuwa unakula alafu ukija unatoa vitu amazing. Umetoa after party na kitu ambacho kinaendelea kutrend na inashikilia wanawake wengi wanaipenda, hata mwenyewe ni shabiki wako, nisiseme uongo. Je, vipi kwa upande wa after party? Video inakuwa upande gani?
Video tayari ishatoka. Yaani kikubwa ni unajua watu wengine wanataka tu niwaambie kila siku kwamba jamani video ipo YouTube ni ya nini. Lakini kuna mambo mengine pia inabidi yafanyike. Kwa hiyo video tayari ipo YouTube muda tu. Kwa sababu nilivyotoa after party kama siku kadhaa nikaiachia video. Kwa hiyo ipo. Bado tu tunasubiri project nyingine ambazo zitakuja muda si mrefu.
Ah, kumbe kuna project nyingine hapa kati.
Lazima huu mwezi wa tatu hauwezi kuisha. Yaani ukiisha basi nitakuwa nimepatwa na tatizo gani?
Ah, mimi nataka nishangae mwezi wa Superwoman alafu zee Cute Ugande.
Haiwezekani.
E bwana zee Cute, tumekuwa kuna zile za chini chini kwamba una ka relation fulani hivi na Mabantu. Na ukiangalia wewe tayari na Stan Bakora kama mmeshaachana hivi. Je, moja kati ya Mabantu kuna shemeji yetu hapo ndani?
Wale wote ni wanaume jamani. Lolote inaweza ikatokea, lakini for now ni marafiki zangu, washikaji zangu sana. Kitambo mpaka sasa. Yeah.
Kwa hiyo hamna hata mmoja hapo mwenyewe kuitwa shemeji hapo.
Hapana, Twa ni shemeji yangu. Mu ni shemeji yangu. Kwa hiyo yani ni washikaji na mashemeji pia. Kwa hiyo sidhani, lakini lolote linaweza likatokea, kwani si haina ushemeji.
Tunakulaga. Ah, kwa mama yangu kweli anaga shemeji tunakulaga. Ah, tumezoea kwamba katika matamasha wasanii wa kiume wanaleta sana matamasha. Kwa nyinyi msanii wa kike tunaona ni msanii baadhi ambao wanafanya. Kwa upande wako wewe kama zee Cute Superwoman, una jambo gani ndani ya mwaka huu ambao unaweza ukawaburudisha au ukawasisimsha mashabiki zako kutokana kwamba wajue kwamba alert kwamba zee Cute yupo na bado anaendelea kuwepo na anafanya vizuri?
Kwamba unataka kunishawishi na mimi niandae matamasha. Sina hela.
Si sponsors?
Sponsors kutoka wapi?
Si makampuni mbalimbali.
Labda wa mchongo, lakini uongo zambi. Kwa sasa hivi ni kazi tu ambazo unatoa single single. Sina hela ya EP, sina hela ya album, sina hela ya nini sijui hayo matamasha. Nitaendelea kuyatumikia matamasha ya watu mpaka nihakikishe. Mpaka nihakikishe na mimi nimezishika jamani. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo, tunaendelea tu kufanya kazi. Ila masuala ya matamasha tuachie hao wataja. Yeah.
Kwani hauna management ambayo inaweza ikakupush zaidi?
Ila ipo, lakini sasa swala la tamasha hilo lingine.
Hata swala la tamasha zee Cute kwenye management sio na uwezo wa kuweka kwenda mezani kuandika proposal kuipeleka kwa masponsor wakafanya jambo lao.
Basi waachie management, ikifika huo muda watafanya. So mimi tena hayo maswali ya management ya.
Okay, tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani ambayo inatarajiwa kufanyika na kusherekewa. Wewe kama zee Cute una jambo gani jipya ambalo umeandalia wananchi kwa siku hiyo ya leo, kwa siku hiyo ya tarehe 8?
Mimi ni mburudishaji, mimi ni msanii. Ikitokea chance kama nafasi zipo pale, kwa sababu tunakuaga tuko wengi, watu ni wengi na wasanii sio mimi tu pekee, tupo wengi. Kwa hiyo nafasi zinakuaga chache sana za kuperform mmoja mmoja. Huwa tuna perform kama kundi, sio mmoja mmoja. Kwa hiyo ikitokea mmoja mmoja nitaburudisha mama zote, mama wote wa Tanzania, ya wanawake wote tutaenjoy pamoja, tutafurahi, ya hivyo.
Bwana zee Cute, tufungulie basi siri, maana umesema kuna project. Alafu mimi kama kamoyo kananiuma kuondoka bila kujua ni project gani hiyo.
Bana, hiyo project inaitwa Fire. Fire kwa Kiswahili ni moto.
Fire.
Kwa hiyo inaitwa ni moto, yani moto utawawakia.
We, moto juu ya moto.
Aha, hivyo.
Tunatoka na after party alafu ka project kanaitwa Fire.
Moto yani utawawakia.
Kwa hiyo inakuwa inabeba nyimbo nyingi au ni single kama unavyosema wewe ni mtu wa single single?
Nyimbo nyingi wapi? Moja.
Ni kama unaonekana kama umekata tamaa hivi.
Aka hapa njaa tu inanisumbua. Nimetoka nyumbani asubuhi sijala, njaa na hela za msongo zinanisumbua kichwani. Kwa hiyo nimepooza tu, lakini swala la nyimbo ni inaitwa hivyo Fire, itatoka nadhani mwezi wa tatu huu, labda mwezi wa tatu labda litokea tatizo ambalo litashindwa kunifanya nitoe nyimbo.
Kwa mwezi wa tatu tunaingojea nyimbo ya Fire.
Balaa, yani siongei sana lakini hiyo hiyo moja inatosha.
Eh bwana, siku hiyo wakati unaandaa jinsi ya kuitoa, wewe naomba unitafute niwe mtu wa kwanza kuirusha tu.
Tuseme inshallah.
Amina. Bwana, nilikuwa na ZEE Cute, tumepiga story na kama unavyojua ametoa nyimbo yake After Party, lakini watu wengi kwa mnauliza kwamba vipi kuhusiana video. Tayari amekwambia hii video ipo kwenye platform, nenda kwenye YouTube channel ya ZEE Cute pale utaipata nyimbo ya After Party, na ndani ya mwezi huu inshallah tunatarajia kupata surprise fulani hivi, nyimbo ya Fire. Akakwambia ni moto juu ya moto, bamba to bumper, ni single juu ya single, sijui lini atatoa EP. Bwana ZEE Cute, hamna noma, asante sana. Au vipi? Mimi naitwa Alin German the Girl. Huyu na hii ni DSJ TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Niseme hivi, I'm out, tusubirie vitu vingine vya kibabe zaidi. Behind the camera ni Shabani, Shabani Mtumbadi, Shabani Nuloga anatupeperusha bendera fulani na kunifanya mimi nionekane kuwa mtu amazing sana. Wihii!
You are watching DSJ TV, The Courage Television.